Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa akifundisha amani, Mtume alikuwa akifundisha utuvu, kwa sababu ameletewa kitabu chenye kufundisha kila kitu, na yeye Mwenyezi Mungu alimtayarisha akawa ni mtu wa namna hiyo. Hakufanya mambo ya kipuzi hata siku moja. Siku moja rafiki yake Saidina Abubakar alikuwa ameagana naye waende kwenye harusi fulani hivi. Sasa Mtume sallam alipompitia wakamkuta ameshikwa na usingizi, hawezi hata kuamka. Kumbe Mwenyezi Mungu alimtia msingizi ili asiweze kutoka kwenda kwenye harusi ile. Angalia Mwenyezi Mungu alipomhifadhi. Huyo ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha juu ya masuala ya amani. Ameyazungumza sana Shekhe Shaaban Juma hapa juu ya masuala ya amani, na Mwenyezi Mungu ametueleza katika Qur'ani juu ya swala la amani. Ni ajabu umma huu leo uliompata mtume aliye bora kuliko mitume yote, uliompata bora ya viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ikawa ndio wanaovunja amani, wao ndio wanaharibu ulimwengu. Wala ta'sau fil ardi mufsidin, msilete uharibifu, msiendeze uharibifu katika nchi. Mwenyezi Mungu ametukataza msilete uharibifu katika nchi, na Uislamu hatakiwi kila jambo ambalo linafanywa yeye anafanya na yeye. Muislamu namna gani? Muislamu hafanyi kila jambo. Tumefundisha hata wale walimu wanafundisha hadithi mapema mapema, hizi ziko karibu karibu sana. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdi wa in kana sharra fanta. Mtume huyo wala hakusema fatru, amesema fanta, hakusema fatru, amesema fanta, koma, acha kufanya hilo jambo. Ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake kwanza. Ukiwa ni mwema fanya, ukiwa ni mwisho si mwema acha. Mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaona watu wanapita barabarani na mambo yao, na wewe unaingia hivi, hatukubali bwana, si kitu, hukubali kitu gani sasa? Sio kubali wewe. Wewe ukubali nini? Umefikiri kama Muislamu? Atafakuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri saa moja bora kuliko ibada ya mwaka mmoja. Kufikiri saa hii ni bora kuliko ibada anayoifanya mtu kwa mwaka mmoja. Ibada ya mwaka mmoja inashindwa na kufikiri kwa saa moja katika kitabu kimoja, na saa hapa sio baada ya dakika 60, maanake kitabu kimoja. Waislamu, anna tufakun, sio wakati wetu huu kwamba Muislamu naye anaambiwa jambo naye yumo hivyo. Huyu Muislamu wa sampuli gani? Fatadabbar aqibata, fikiri mwisho wake jambo hili lina kheri gani, lina maslaha gani? Sio unaambiwa ambiwa tu. Ile hadithi ndefu hapa katikati inasemaje? Mtume anamwambia yule sahaba, wala takun immaa, wala takun immaatan, yani usiwe ngoma iko, yani usiwe ukisikia jambo fulani ana maa fulani, ukisikia kundi hili unaacha lile, ana maa fulani. Utakiwi uwe hivyo Muislamu. Muislamu ni mtu anafikiri, ana aya nyingi zilizozungumzwa katika Qur'an. Afala tatafakkarun, hamfikiri. Afala taqilun, hamtumii akili. Afala taalamun, hamjui haya mambo. Liulil albab, kwa siyaghi mbalimbali. Tunatakiwa tutumie akili zaidi. Muislamu haambiwi jambo afana kwenda, haambiwi, anaanza kufikiri. Kiambiwa jambo tunatia katika mizani kwanza, kisha ndio unakwenda. Tunaambiwa jambo unakwenda tu, hatutaki, hatutaki. Asili yake unajua, unajua asili. Kwa hiyo Uislamu, Mtume Muhammad ametufundisha na inatakiwa lazima tulinde amani, hasa katika nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, nchi yenyewe ndio hii. Lazima tulinde amani, tusisumbuliwe na watu, kikundi au fikra za baadhi ya watu kwa aghradhi au makusudio yao au zile mambo waliokuwa nayo wao katika fikra zao. Rudi katika Uislamu. Je, Uislamu unaniamrisha? Mtume kasema yafaa kufanya jambo hili? Hakuna mambo mengine hapa. Nataka Muislamu uwe namna hiyo. Hii Muislamu unaambiwa jambo unakwenda, unaambiwa jambo unakwenda, unauharibu Uislamu na unatoka katika mafunzo ya Uislamu. Uislamu hauko huko. Uislamu hauko huko. Muislamu ndio mtu wa kwanza kuchunga mazingira,